Taarifa ya Nape Nnauye kwanza nimeipokea, tuseme nimeipokea vizuri kwa sababu inatufanya kwamba tujue yaliyomo ndani ya mipango ya CCM. Unajua Mungu hamfichi mnafiki. Huenda Mungu asingeonyesha udhaifu wa Nape. Huenda Nape angepewa kifua kipana kama walivyo wengine, tusingeona haya. Sasa maana yake anayozungumza Nape yalishajadiliwa kwenye vikao vyao. Sasa Nape kwa kuwa hana kifua kipana ameropoka, lakini wenye vifua vipana wanafahamu mipango yao iliyopo ndani yake. Kwa hiyo ambacho tunapaswa kujiandaa sisi ni kujiandaa kulingana na kauli ya Nape. Cha msingi kila mtu acheze, maana yake azuie mahali alipo. Kama ni beki mbili akabe vizuri na namba yake, beki tatu akabe vizuri namba yake. Maana yake tusiruhusu ushenzi huu ukatuzuru mwaka huu. Kwa miaka yote hawa wana tabia ya kufanya chokochoko. Na naamini CCM kushinda ni maeneo machache sana ambao wanashinda, maeneo mengi wananyang'anya. Kwa hiyo hii kauli ya Nape wamejipima kwamba hawawezi kushinda kwa kupitia box la kula. Ndio maana ameropoka. Mimi nasema hii kauli hii, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hajamficha mnafiki. Ndio maana ya kusema Mungu hamfichi mnafiki. Yeah.
Okay, si mara ya kwanza Nape kuzungumza kauli kama hii. Ninyi kama Chadema mmekuwa pia mkiweza kulalamika uchaguzi na uchaguzi. Mwaka 2020 pia mlizungumzia kuhusiana na namna ambacho kilikuwa kimetokea, lakini tunatarajia nini kwa mwaka 2025?
Cha kwanza 2025 tumetangaziwa kwanza na mwenyekiti wa chama kwamba hatutasusia uchaguzi kwa namna yoyote ile. Tunaingia kwenye uchaguzi. Lakini tulichojipanga ni kuondoa ile kauli alialia kwamba tunataka tu uchaguzi unaokuja hawa viongozi walioandalia kwa ajili ya kutuibia wajipime kwamba baada ya uchaguzi nini kinaweza kikatokea. Sababu sisi tunaamini kama ni kijijini, mfano unapozungumzia msimamizi wa kijiji ni mtendaji wa kijiji ambaye tunamfahamu nyumbani kwake, tunafahamu wazazi wake, tunafahamu mali zake. Kwa hiyo kama mpira atataka mpira uchezwe upande moja, kama atataka sisi wapinzani tufungwe mikono na miguu kisha aruhusu mchezo, sisi hatakubali. Hatakubali kufungwa mikono na miguu afu tuingie uwanjani. Cha msingi tutatumia nguvu yoyote ile kuweza kukata kamba ili tuweze kupambana na mpinzani wetu. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumejiandaa kwa hilo, kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hasa kwa wilaya ya Rungwe, tunaamini kiongozi atakayejipanga sawa sawa ndiye atakayetangazwa. Nje ya hapo basi na sisi tunajipanga kwa namna nyingine kuweza kulinda kura zetu.
CCM amekanusha kauli ya Nape Nnauye. Wewe kama kiongozi wa Chadema sasa, una lipi la kuambia CCM ambao wao wamesema kwamba hiyo kauli sio moja kati ya kauli ambazo zinawahusu wao?
Nafikiri kilichofanyika kwa CCM ni kutaka kuziba tu hili tatizo, kuwapoza wananchi kwamba huu ni uongo. Lakini ukimchukulia Makalla aliyezungumza kukanusha katibu mwenezi wa CCM na huyu waziri huyu wa CCM Nape, maana hao wanakaa chungu kimoja. Kwa hiyo aliyozungumzwa na Nape ndio sahihi. Huu kanushwaji huu ni baada ya kuumbuka. Nafikiri baada ya hili wanaweza kumkalisha Nape kwamba kwa nini umemwaga mboga. Nafikiri watakaa naye. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba propaganda imetoka kwa Makalla, lakini ukweli halisi ni ukweli aliyozungumza Nape. Makalla kazungumza propaganda kutaka kuziba ukweli ambao ndio mipango ya CCM. Kwa hiyo na Chadema tujiandae kwamba mipango ya CCM ni kutaka kunyang'anya uchaguzi, ni kutaka kutangaza watu wao wameshinda au hawajashinda. Kwa hiyo sisi tujiandae kwa kauli ya Nape, tusije tukajisahau kwa kauli ya Makalla hii. Asante.
Labda wewe ni unatoa maoni yako, wengine wamesema Nape Nnauye ajiuzuru kwa kile ambacho amekizungumza.
Hata ningetoa maoni kwamba jiuzulu, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi hawana tabia za uzalendo namna hiyo. Kama watu wanapatikana wamefanya makosa makubwa, watu wameiba mabilioni ya fedha, polisi wanataka watu, lakini viongozi wa polisi hawajaambiwa wajiuzulu. Sembuse kwa kauli kama hii. Kwa hiyo hata tukisema ajiuzulu, hata tukiunga kauli ya kujiuzulu, tutakuwa tunampigia mbuzi gitaa. CCM hawezi, hawana utaratibu wa kuwajibika.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Nape watampongeza. Kwa hiyo hata tukisema kwamba jiuzulu, wao huenda watampongeza. Kwa hiyo siwezi kusema jiuzulu. Mimi nafikiri sisi Chadema tuichukulie kwa uzito kauli ya Nape kwamba ndicho ambacho kinakwenda kufanyika katika uchaguzi.
Kuhususia uchaguzi.
Hapana. Kila chama kina mipango. Nafikiri viongozi walikaa na kuona madhara ya kususia uchaguzi, kwamba kuna wapiga kura wananchi ambao wana imani na Chadema, na baadhi ya mazingira kuna wananchi ambao walikuwa wanaweza kulinda kura zao, na kuna baadhi ya mazingira wananchi hawezi kulinda kura. Kwa sasa ile kususia uchaguzi, wale wananchi ambao walikuwa na uwezo wa kujitoa sadaka kulinda kura zao, nafikiri wanyang'anywa haki yao ile. Kwa hiyo huenda chama kingeacha watu washiriki uchaguzi, huenda baadhi ya mazingira wale wananchi jasiri wangelinda kura zao. Kwa hiyo sasa chama kimeona kwamba wale wananchi ambao wanaweza kalinda kura zao, acha wapambane na hawa mafisadi wa uchaguzi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hii kauli ya sasa hii ya kwamba tunaingia kwenye uchaguzi, iwe jua iwe mvua, Chadema lazima tushiriki uchaguzi. Na tumetangaziwa na mwenyekiti wetu kwamba hatutaacha kitongoji wala kijiji CCM kupita bila kupingwa, labda wapite kwa ubabe, lakini na sisi sasa tunakwenda kwenye vikao kutafakari kauli hii ya Nape. Asante.
Okay, hofu imetanda kwa vyama vya upinzani kuhusiana na kauli ya Nape. Walio wengi wameanza kukosa matumaini kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa. Wewe kama kiongozi wa Chadema unawaambia nini sasa wananchi?
Mimi niseme tu kwamba hizo ni kauli za washindani wetu, kwamba hawa wanachama wa Chadema na wale wenye mapenzi mema ya mabadiliko ya nchi hii, badala ya kupata hofu wajiandae kushiriki katika uchaguzi. Mimi nafikiri lengo la Nape pia ni kutaka kuwavunja hawa wapiga kura upande wa upinzani, kwamba wakate tamaa kwamba hata tukienda kuchagua basi wao watapita, ili hasa wana CCM waende kupiga kura, ikiwezekana baadhi ya maeneo ambayo hawana uhakika wa kushinda waweze kupita kwa kura za halali. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba haya maneno yatutie ujasiri, tufanye kama Yesu alivyotangaziwa vita na Wayahudi, lakini alikwenda huko kwa Uyahudini, na baada ya kifo chake basi ukombozi wa dunia ukapatikana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Chadema kwamba tujiandae, na wapinzani wote tujiandae kwamba kauli ya Nape itutie ujasiri kwenda kupiga kura za hasira, kumuonyesha Nape kwamba sisi hatutatishika na wala hatujatishika na hayo maneno yake, kwamba sisi tunataka tupige kura afu tuangalie huo wizi unapitia wapi, hasa serikali za mitaa, kwa sababu tunaamini mtangazaji wa matokeo ya mwenyekiti wa kijiji ni mtendaji, msimamizi ni mtumishi ambaye tunaye. Haya matokeo ya kijiji hayaendi kutangazwa halmashauri, hayaendi kutangazwa kwenye kata. Kwa hiyo sisi tutadili kwenye ofisi hizi, kwa sababu ofisi hizi ziko kwenye mitaa yetu. Huyu mtendaji akitoka kutangaza atapita kwenye mitaa yetu, atapita kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu watu hawa, kama watendaji wameambiwa wakasimamia uchaguzi kwa kuzingatia kauli iliyotolewa na Nape, tunawaambia kwamba hebu wabadili mawazo mara moja, wasije wakapata shida wao kama wao. Wao waweke mpira mezani, mpira uchezwe, aliyefanya mazoezi ashinde, mwenye forward nzuri apate magoli mengi, na mwenye beki nzuri azuie kufungwa. Lakini hizi kauli zingine hizi tuziache, kwamba Mungu ameamua kuweka wazi ili sisi wanachadema tujipange.
Shukrani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.